Naam, niko hapa mjini Kigali, ni eneo la Kimironko ambapo kampeni zinaendelea mjini Kigali. Kwenye unaona watu wanaendelea na kazi zao za kawaida. Kampeni rasmi zimerudi kufungua baada ya wagombea wote kupumzika kidogo wakati wa wikendi. Leo Jumatatu wote wamerudia mitaani kuendelea na kampeni zao. Siku ya Ijumaa uchaguzi utafanyika hapa ndani ya taifa. Siku ya Alhamisi walio nje ya Rwanda ndipo watapiga kura. Mabango ni machache sana kwa wale wagombea wengine, hasa Mpayimana Philippe ambaye ni mgombea huru, lakini kote na kuangalia mjini ni bendera, ni mabango ya chama tawala cha RPF. Maeneo yote karibu mjini utaona ni wanaonyesha nguvu, licha ya kuwa huu ni uchaguzi ambao wengi wanasema ni kama tunajua mshindi atakuwa nani, lakini chama tawala hakikuchukulia mchezo wala mzaha katika uchaguzi huu. Wamewekeza pesa, wamefanya kampeni kubwa, wanaendelea kuzunguka huku na kule nchini kuhakikisha kwamba ikiwa ni kura zitapigwa basi zipigwe kwa idadi ambayo itakuja ni ya kutosha. Kampeni zinaendelea kwa usalama kabisa. Nimeweza kuongea na wale wagombea wengine wawili, Philippe Mpayimana na Frank Habineza, na wanasema wala wanavyoona wanaona wana ushindi. Labda hilo tutalijua baada ya siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 8. Ni Kassim Kayira, Azam News, nikiwa hapa mjini Kigali.